Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na baadhi ya shutuma ambazo zinaiandama, nazungumzia zinaiandama lebo ya Konde Music Worldwide au Konde Gang. Yanazungumzia ile lebo ambayo iko chini ya CEO Harmonize Konde Boy, au sasa hivi wanamuita Teacher. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba tumefuatilia vitu vya hapa na pale. Kuna shutuma nzito ambazo zilikuwa zikimwandama Harmonize hivi karibuni, na hizi bwana zilitoka kwa Baba Levo. Baba Levo aligusia kusema kwamba Harmonize amekuwa akiongea vitu ambavyo havina ukweli kutokana na issue nzima ya kwamba imekuwaje, yani imekuwaje mpaka Harmonize alikuwa ametangaza kwamba anataka kwenda kufanya show kule Marekani, lakini mpaka leo bado yupo Bongo. Kuna show ambayo alitangaza kwamba inaanza Agasti na alitaja mpaka tarehe, lakini mpaka leo hii yuko Bongo. Baba Levo alifunguka hilo, na hicho ni kitu ambacho kimewakwaza na kimewaangusha na kuwanyong'onyeza mashabiki wengi sana wa Harmonize kujiuliza kwamba je, kuna nini kinaendelea? Kwa nini mambo haya yanatokea? Au Harmonize kwa nini amekuwa akifanya vitu kama hivi, kama vile sasa anawadhalilisha mashabiki? Baba Levo alikuwa na point ya kusema, alisema hivi.
Yeye amejaribu kupambana na Diamond Platnumz, vimeshindikana. Alitangaza anaanza tour Agosti mpaka mwezi gani? Agosti mpaka Septemba. Hii ndo au sema hii ndo Agosti, yuko hapa, si yuko hapa? Atangaza tour za uongo, vitu vya uongo uongo tu.
Yeah, so hayo ni mambo ambayo alikuwa amefunguka Harmonize. Alikuwa amefunguka Baba Levo kuhusiana na Harmonize. So ni kitu ambacho kiukweli kimewagusa sana mashabiki wa Harmonize, na Harmonize mwenyewe akaja akaposti kwamba my people in USA only, siku 17 atakuwepo huko, na pia vile vile atashare good vibe with everybody out there. For more details booking check with my guy DJ Storm 6. So Harmonize alikuja akaposti hii posti akiwa ilikuwa ni kama siku 5 hivi zilizopita, kwamba alikuwa anatilia msisitizo kwamba hiyo tour bado ipo, lakini inakumbukwa tu kwamba kuna post alishawahi kuposti kwamba USA I can't wait spending 2 months DEA with you from end of August 15, majimbo 15 locked in. Alikuwa anamaanisha hivyo Harmonize kwamba alikuwa ana promote hiyo tour, lakini mpaka leo hii bado yuko hapa Bongo. Sasa watu wamekuwa wakimuandama. Sasa leo nataka nikuelezee kwamba Harmonize alikuwa anamaanisha nini wakati anaposti hivi. Kuna page zimeandika kwamba hii posti ya Harmonize aliiweka kipindi kile ambapo Mondi alivyokuwa yuko Marekani baada ya BET, ili kuonyesha watu na yeye pia ashindwi, akajua kwamba basi mwezi wa 8 ni mbali sana. So hapa kitu ambacho kwanza kabisa alichosema hapa Harmonize, hii skendo ambayo sasa hivi inasambaa kwamba Harmonize amedanganya watu kwamba alikuwa anatua ya Marekani alafu bado yuko Bongo. Nataka niiweke sawa tena kwa mara ya hii, ni mara nyingine tena, kwa sababu hapa alivyoandika, ngoja nikusomee vizuri hii posti ambayo ilipostiwa muda kidogo na Harmonize. Ameandika kwamba USA, I can't wait spending 2 months with you from end of August. From end of August, ikiwa inamaanisha kwamba yani mwishoni mwa mwezi wa nane, mwishoni mwa mwezi wa nane. Hapa ndo kwanza katikati ya mwezi wa nane, kwa sababu juzi tu ilikuwa tarehe 15. Kwa hiyo kuna kama siku 15 hivi mbele. Kwa hiyo from end of August alikuwa anamaanisha kwamba mwishoni mwa mwezi wa Agosti ndo anaanza hiyo tour, na sasa hivi ndo kwanza bado. Kwa hiyo Baba Levo point yake sidhani hapa kama ilikuwa na mashiko, kwa sababu hapa Harmonize amesha explain na kuweka kila kitu sawa. Kwamba ilikuwa from end of August atakuwa locked in huko Marekani kwa muda wa miezi kama miwili hivi, kwa sababu atakuwa anafanya tour katika miji kama 15 starting with Ohio tarehe 28 Agosti. Kwa hiyo ni kwamba kuanzia tarehe 28 ndipo exactly Harmonize atakuwa yuko kule Marekani, na tarehe 28 bado sasa hivi ndo kwanza tarehe 18. Na ikumbukwe tu ukiachana hiyo, maana hapo imeshajieleza, lakini bado tena kuna posti nyingine ambayo aliweka Harmonize na yenyewe pia tena ilikuwa inapigilia msumari hapo hapo kwamba kuweka mambo sawa tu. Posti hii aliandika kwamba hii ameposti siku 5 zilizopita. Ameandika kwamba my people in USA only 17 days from today, can't wait to share good vibe with everybody out there. For more detail and booking check with my guy DJ Storm 6. Sasa alikuwa anamaanisha kwamba hii ni siku 5 zilizopita, akiwa anamaanisha kwamba zimebakia siku 17.
Kwa hiyo sasa hivi mpaka leo hii hapa, kwa sababu hii post aliweka siku 5 zilizopita, kwa hiyo sasa hivi hapa bado kuna siku 12 tu zimebaki Harmonize kuwepo hapa Dar es Salaam, Bongo, Tanzania. Baada ya siku hizi 12 tu Harmonize ni kwamba ataruka kwenda Marekani kwa ajili ya kuendelea au kuanza hiyo tour yake, na ataanzia kule Ohio, jimbo la Ohio kule Marekani. So ni kwamba sioni sababu ya watu au wakina Baba Levo, na maana naona hizi kashfa zimezidi kuwa nyingi kuhusiana na Harmonize kwamba amedanganya watu kwamba hana tour, lakini huu ndo kwanza mwezi wa 8, labda ungefika mwezi wa 9 alafu tuone bado yuko hapa hapo, kweli watu wangekuwa wana haki ya kusema kwamba aliongea kitu ambacho alikuwa hana uhakika nacho, lakini hicho ndio kitu ambacho kimehappen na tunashangaa sasa kuona mambo yamekuwa mengi kweli mitandaoni. Sasa sijui wewe mwenyewe ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala hilo, lakini hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile skendo nyingine ambayo inaandama kidogo lebo ya Konde Music Worldwide ni hii ya moja kati ya mameneja huyu anaitwa Jose wa Mipango, moja kati ya mameneja wa wasanii wa pale Konde Music Worldwide, ambaye yeye bwana, kuna video hapa imevuja akiwa yuko na mpenzi wake anakwenda kwa jina la Alice Kela, wakiwa kwenye mahaba mahaba hivi wanataniana. Sasa hii video bwana, sasa hivi hapa imesambaa na kila mtu amekuwa akizungumzia kwa mipango yao. Siwezi kuonyesha sana video, ngoja usikize tu, hata sauti itakuwa bomba pia.
Rosalini mlaini, Queen Darleen mlaini, mimi ndo mgumu.
Chemical haipo.
Niache na ugumu wangu,
Anakuambia muda mwingine mafunzo mwingine na sasa huko ndani naona kaza rafiki yangu kuna maneno
niache na kukaza kwangu. Sitaki, sitaki jamani, we kaka, mimi sitaki, si relax hivyo vipi?
relax.
Sitaki, toka, ondoka bwana.
Ya, hiyo ni moja kati ya video ambazo zimesambaa siku ya leo, ambayo hii bwana ni meneja huyu wa moja kati ya mameneja wa pale kwa katika lebo ya Harmonize. Baadhi ya wasanii wa Harmonize wako chini ya Jose wa Mipango, na hiyo ndo video ambayo imesambaa ikimuonyesha akiwa yuko na mpenzi wake huyo Alice Kela. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, nikaona nikusogezee hizo skendo mbili ambazo kama vile sasa hivi zinaandama lebo ya Harmonize Konde Boy, inazungumzia Konde Music Worldwide. Ngoja nikusomee baadhi ya maoni sasa kuhusiana na ile sakata la Harmonize kuchelewa kwenda huko Marekani kwa ajili ya kufanya tour yake. Huyu hapa anaitwa Amruki amesema kwamba bwana, kwa nini lakini hapotezi kumbu? Kwa nini lakini hupotezi kumbukumbu? Huyu hapa anaitwa Silver Dori Yulema amesema kwamba bwana, maneno mengi hamna kitu, ndo maana Baba Levo hata yeye anaweza kutangaza tua USA na akawa yupo tu hapa Bongo. Juma Nice TZ amesema kwamba bwana, utafunguliwa kesi kwa kutumia taifa la watu kudanganya Watanzania. Huyu hapa anaitwa Chuga OG amesema bwana hana kitu huyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, huyu hapa anaitwa Ruhu Suhaila amesema kwamba soma vizuri, tarehe 28 ndo show zinaanza. Bwana huyu ameliona hilo swala. Ni miongoni mwa watu wachache sana ambao wamegundua hili swala. Huyu hapa amekuja ameandika. Huyu anaitwa Ru Msaila amesema kwamba soma vizuri, tarehe 28 ndo show zinaanza. Kwa hiyo kwa zile page ambazo watu wamekuwa wakimkandia huyu jamaa, at least amekuja ameweka fact hapa kwamba natakiwa wasome vizuri, kwa sababu hapa Harmonize ameandika kwamba tarehe 28 ndio show zinaanza. Kwa hiyo ni tarehe 28 Agosti, leo ndo kwanza tarehe 18 kama vile nilivyokuelezea mwanzoni mwa video hii. So wewe una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.